Kwa hiyo Bwana asifiwe. Kwa hiyo baba anauliza kwamba anapoenda mbele za Bwana anajuaje kama ametakaswa? Ndivyo umeuliza? Umeenda mbele za Bwana umenyenyekea, utakuwa na uhakika gani kwamba umekubalika? Imani tulionayo inaitwa imani kwa sababu huoni wala hujisikii. Tumepokea. Hata wewe umeokoka mzee, umejuaje umeokoka? Ulijuaje umeokoka? Una uhakika gani umeokoka? Sasa ndivyo jinsi ambavyo ulivyopokea imani ama ulipopokea uokovu kwa imani, ndio tunaenenda vivyo hivyo. Maandiko yanasema kwa maana tunaenenda kwa imani wala si kwa kuona. Kwa hiyo kila kitu kimejengwa juu ya kuamini, na ukiamini unapata. Unapoenda mbele za Bwana, maandiko yanasema ya kwamba hakuna mtu amwendeaye Mungu asipojua kwamba yupo na huwa anatoa thawabu kwa wale wanaomwendea. Kwa hiyo kitendo cha kumwendea Mungu hujaagana naye kwamba utamkuta ameketi pale, lakini mwenyewe umepiga magoti ukaomba kabisa, na unaomba mtu ambaye humuoni. Kwa hiyo yote inajengwa juu ya imani. You don't wait to feel like, hungojee ujisikie. Hapana, ni imani ya kwamba hivi ninaongea na Mungu na inafanya kazi. Ila ukitaka uthibitisho zaidi unakuwepo wakati unapotembea na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu huwa anakusaidia sana kujua ya kwamba unapenya ama hupenyi. Katika Warumi 8:16 inasema Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Yaani kuna mawasiliano yanayofanyika ya kwamba unapofanya mawasiliano na Mungu na yanaenda yanapenya ama hayapenyi ndani yako unasikia, lakini ni pale kama umempa Roho Mtakatifu nafasi ndio utapata fursa hiyo. Lakini ukienda mbele za Mungu blindly, wewe enda tu kubahatisha, umejawa na shaka. Vile nasema mtu ambaye ana njia mbili asitarajie kupata chochote kutoka kwa Bwana. Kwa hiyo unahitaji kujua kwamba kwanza Mungu yupo, na unapoenda mbele zake hungojee kuona mwangaza fulani, unaenda kwa imani, unajua hakika yupo, na unaingia katika maombi, unaendelea kuomba katika Roho mpaka Roho na take over, unasikia sasa nimekubalika. Amani inakuwepo ndani ya maisha yako. Wakati ambapo uko na dhambi, kwa sababu umeongea habari ya najuaje kama nimetakaswa, kwa hiyo ina maana kwamba una madoadoa. Sasa yale madoadoa yamekufanya wewe kwenda mbele za Mungu. Ni nani aliyekufanya hivyo? Ni Roho Mtakatifu aliye ndani yako, kwa sababu umeokoka. Anytime unapokosea na unasikia kuhukumika, basi pale Mungu anafanya kazi kwamba kukuonyesha dalili ya kwamba unakosea na anakurudisha kwa ajili ya kupata msamaha na kukubalika. Ila mtu yeyote ambaye anakosea na hasikii chochote, sasa pale ndio kuna uhatari. Inawezekana amemkwaza Roho Mtakatifu ama amefikia mahali mpaka amekuwa callous, maandiko anatumia kufa ganzi. Yaani ametenda dhambi akatenda akatenda mpaka hasikii dhamiri tena, hahukumiki tena, amekufa ganzi. Kwa hiyo mtu kama yule akienda mbele za Mungu hashuhudiwi chochote. Ila kinachokufanya wewe kujisikia kwamba nahitaji kutakaswa, ina maana kuna kitu Roho anafanya, anakuonyesha hapa na hapa kuna matatizo, nenda. Sasa imeanza tayari pale ndani yako, hata kabla hujaenda mbele za Bwana kutafuta huo utakaso, tayari inafanya kazi ndani yako. Kwa hiyo uenda mbele za Bwana na kutubu, ikiwa kwa sababu kama unaongea habari ya utakaso, ina maana unaenda kutubu dhambi usafishwe. Kwa hiyo unatubu dhambi zako, na maandiko yanasema vizuri tu kwa uwazi ya kwamba nasi tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata kutusafisha na udhalimu wote. Kitakachokupatia wewe hakika ni kiwango kile unalijua neno la Bwana. Unajua neno la Bwana linasema nini. Kama hujui utabahatisha. Kwa hiyo kuna vitu vile vinakusaidia wewe kujua kama msamaha au utakaso wako umepatikana. Kwanza neno la Mungu linakuambiaje, na pia Roho Mtakatifu anakushuhudiaje. Kwa hiyo anaposema ya kwamba maandiko anaposema kwamba tukitubu dhambi zetu yeye ni mwaminifu na wa haki atanisafisha, tayari una uhakika huo ya kwamba Mungu amesema niendapo kutubu kwake na kuungama dhambi zangu nitasamehewa.
Na unaliamini lile neno la kweli. Kwa hiyo unatubu pale na unasamehewa na unachukua vile kwamba nishasamehewa. Kwa nini? Kwa sababu iliandikwa, nitakapofanya hivi nitapata huu msamaha. Kwa hiyo unapokuwa na shaka, ushatubu, ushatakaswa ama ushapitia process ya kwenda mbele za Bwana kutakaswa, lakini bado tena unatoka na shaka, najuaje nimetakaswa? Ina maana neno la Mungu uliamini. Si limeshasema ukiungama utasamehewa? Limeshasema ukiungama dhambi zako, yeye ni mwaminifu na wa haki, atakusamehe na kukusafisha na udhalimu wote. Kwa hiyo uingiapo magotini pale kutubu, utatoka ukiwa umetakaswa. Anasema ya kwamba njoni tusemezane, japo dhambi zenu ni nyekundu kama nini? Kama bendera, nitazifanyaje? Safisha ziwe nyeupe kama theluji. Ameshasema Mungu hivyo. Sasa kama umeenda kwake kusemezana na ameshatoa msimamo wake, anasema punde tu ukija mbele zangu tusemezane, ukatubu tu, mimi nakusafisha. Unahitaji ukweli ujue huo. Kwa hiyo endapo katika Bwana kutafuta utakaso, toka na ujasiri kwamba ushatakaswa, kwa sababu ilishasemekana vile. Kwa hiyo pamoja na kwamba Roho Mtakatifu pale anakushuhudia ndani yako amani imepatikana. Yaani vile nilikuwa nasikia hukumika, nasikia sijui vipi, nasikia amani sasa hivi. Ile mizigo imetoka. Vile nilikuwa nimekosea Mungu, nimesamehewa. Roho mwenyewe hutushuhudia pamoja na roho zetu ya kwamba sisi tu watoto wa Mungu. Yaani umepata kibali ya kwamba wewe kabisa ni mtoto wa Mungu. Tuchunge sana hii, kuna silaha ambayo adui hutumia kwa Wakristo wote kukufanya wewe kuona kwamba hujatakaswa chochote, ili azidi kukushikilia kwenye maovu yani. Hiyo ndio mbinu pia lazima tuwe makini nayo. Adui hukutilia, yeye huoperate na shaka, huoperate na hofu, huoperate na shaka na vitu mbalimbali pale huoperate navyo. So hukufanya wewe kudoubt ili usizidi usipige hatua yote, kwa sababu punde anapokukumbusha dhambi anakurudisha mwanzo tena. So upige hatua. Lakini kumbe ukitubu imesamehewa, ni usonge mbele na umtoe njiani anapokunong'onezea tena. Umwambie imeandikwa, nitubupo mimi nimesamehewa. Kwa hivyo huwezi kunikumbusha tena dhambi zilizopita. Maandiko yanasema kwamba yeye ni Mungu kama alivyo mbinguni na sisi tuko duniani. Sema kwamba anapotusamehe kama vile mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo dhambi zetu zinapokuwa mbali na sisi. Unajua magharibi hakuna siku zitapatana tena na mashariki. Kwa hiyo hizo kweli zote ukilizifahamu katika neno la Bwana ya kwamba nimetubu na mwenye namtubia ameniambia nikitubu atanisamehe, inatosha hiyo. Toka hapo na ujasiri usonge mbele, na kweli ukiangaliwa tena dhambi haitapatikana kwako. Ile ni uongo wa shetani tu kutaka kukushika pale, usipige hatua tena, usipate ujasiri wa kwenda mbele za Mungu tena. Yaani kwa sababu dhambi saa yote inakufanya usikie siwezi kuabudu, naona sikubaliki, huna ujasiri. Na hiyo ndio silaha adui anapenda kuitumia, kukunyima wewe ujasiri wa kusonga mbele. Kwa hiyo ukishatubu tupa, kwa sababu imefutwa, haipatikani tena, songa mbele. Na ukimpata adui tena akikuambia maneno, mpige na imeandikwa. Bwana asifiwe. So lazima tujue imeandikwaje, alafu tusonge mbele na maisha, kwa sababu shetani hawezi kuwa ndio mwenye ukweli kuliko kile Mungu ameandika. So ni kwa imani, na ukienda inakuwa imefanyika kwa kweli, na usingoje ujisikie kwa sababu inaenda kwa imani. Hakuna kitu unaona, ufungi macho tu hivi unangoja nione mwangaza aniambie yes, Mwadime, sasa nimekufutilia dhambi zako mbali. Hapana, it is by faith. We don't walk by faith. I mean by sight, but by faith.